Usimdharau mtu ama kitu chochote katika maisha ya kwako. Mungu anaweza kutumia chochote na yeyote kukuinua, kukupandisha, kukufikisha mahali pambali. Mungu anaweza akatumia mtu yeyote na chochote kukufanya wewe ukawa mtu wa tofauti. Kwa usifike mahali ukamdharau mtu kwa namna ya mwonekano. Usimtazame mtu na kumbeza. Usimtazame mtu anatokea kabila gani na kumdharau. Usimtazame mtu amesoma level gani ukamdharau. Mungu anaweza akatumia yeyote na chochote. Naamani alikuwa na heshima, mtu mkubwa, kiongozi wa jeshi, amepigana jeshi, ameshinda katikati ya Waisraeli mara nyingi. Aliyekuja kuweka ajenda ya uponyaji wa Naamani, njia ya uponyaji wa Naamani ni mdada wa kazi. Ni mara ngapi tumewadharau sana wadada wa kazi? Ni mara ngapi tumeishi na wadada wa kazi kana kwamba tunaishi na kitu, sio mtu? Ni mara ngapi tumewadharau na kuwapuza na kuwaona sio, hawana maana? Mdada wa kazi wa Naamani ndiye aliyemwonyesha namna ya kupona. Sasa fikiri pamoja na mimi, wakati ana ukoma alikuwa na heshima. Fikiri baada ya kupona ukoma ilikuwaje? Manake heshima yake na hadhi yake iliongezeka. Lakini Mungu alitumia kisichofaa kutengeneza heshima ya Naamani. Usimdharau mtu, usidharau kitu. Mungu anaweza akatumia chochote na yoyote kufanya chochote kwenye maisha ya kwako.